Kuumba ni kwamba uishi naye milele zote. Bwana atukuzwe.
Amina.
Na kuhakikishia hilo, ikabidi amtume Yesu kuja duniani. Sio kuja kukufunulia makosa yako na kasoro zako ili akuhukumu kwamba wewe hufai. Alijua wewe hufai. Kwa hivyo juhudi zote alizo nazo kwa maisha yako ni wokovu wako. Ni wokovu wako. Yesu alimwambia hivyo Nikodemo. Habari hii pia inatiliwa mkazo na Paulo mwenyewe akiongea na Timotheo. Na anaongea juu ya kisa chake na Yesu, alivyomfahamu Yesu. Kitabu ni Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari ni 15 hadi 16. Maandiko yanasema, msemo huu ni wa kweli na unaostahili kukubalika, usemao kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi, ambao mimi ndiye niliye mbaya kuliko wote. Lakini kwa sababu hiyo nilipata rehema, ili katika mimi niliyekuwa mwenye dhambi kuliko wote, Kristo Yesu apate kuonyesha uvumilivu wake usio na kikomo, ili niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini na wapate uzima wa milele. Bwana atukuzwe sana.
Amina.
Paulo aligundua kusudi la Mungu lililo moyoni mwake na akalielewa kabisa kabla ya kutumikia wengine na kwenda kuwaelezea. Kabla ya kuitikia utume, alikaa pamoja na Yesu akaelewa kusudi la Yesu kwa maisha yake kwanza. Kabla hujue kusudi la Yesu kwa wengine, ni lazima uwe na uhakika umeelewa kusudi lake kwa maisha yako na umenufaika, ndipo aende kunufaisha wengine. Akasema msemo huu ni wa kweli, akauamini na unastahili kukubalika na kila mtu, usemao kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi. Hakuja kuwahukumu, alikuja kuwaokoa, ambao mimi ndiye niliye mbaya kuliko wote. Kwa hivyo akasema, lakini Mungu kwa sababu hiyo, kwa sababu nilikuwa mbaya kuliko wote, nilipata rehema yake, ili katika mimi, kwa mfano wangu mimi niliyekuwa mwenye dhambi kuliko wote, Kristo Yesu apate kuonyesha uvumilivu wake usio na kikomo, ili niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini na wapate uzima wa milele. Yaani Mungu aliniteua yule ambaye alikuwa muovu kuliko wote, alivyoamini Paulo, na jinsi alivyonitendea wema wake na rehema zake na upendo wake, na neema yake kuu alivyonitendea mimi na kubadilisha hali yangu kutoka kifo na akaniokoa, ili sasa nina uhakika wa kuishi milele. Kwa kunitendea hivyo, yeyote aliye mwenye dhambi asife moyo. Kusudi la Mungu lilikuwa kwamba niwe kielelezo, ili yeyote ambaye atakayetenda uovu wa namna gani asikate tamaa, ajue kwamba hata yeye ana tumaini la kuishi milele. Wapendwa, Mungu angetaka uwe na uhakikisho kwamba utaishi milele. Hataki ukae ukihangaika huna uhakika. Nataka uwe na uhakika utaishi milele. Na hiyo ndio sababu utume wote ni kwa ajili hiyo, kuhakikishia watu kwamba wataishi milele. Inawezekana sasa waishi milele. Hiyo ndio habari njema. Hiyo ndio habari njema. Hebu tuchunguze jinsi tena Mungu alivyofunua habari hii kupitia kwa Manase, na baadaye tutaangazia mifano ya watu wengine, lakini kisa kamili leo cha mahubiri yetu ni kisa cha Manase, na kinapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya wa pili sura 33 kuanzia mstari wa kwanza hadi 17, na vile vile kitabu cha Wafalme wa kwanza sura 21 mstari wa kwanza hadi 17. Tutaangazia zaidi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 33, lakini unaweza pia kupata habari hiyo imenakiliwa katika Wafalme wa kwanza 21. Mafungu ni hayo hayo. Naomba nisome habari hiyo kutoka Biblia ya Habari Njema. Tasoma habari yote, kisa cha huyu mtu, na kisha baadaye tutatoa maelezo ili tuweze kuelewa ukweli huu kwamba kusudi la Mungu kwa maisha yako ni kwamba akuokoe ili usife bali uishi milele.
Maandiko yanasema na nukuu, Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala, naye akatawala huko Yerusalemu miaka 55. Mama yake aliitwa Hefsiba. Akafanya maovu machoni pa Bwana, akafuata desturi za machukizo za mataifa ambayo Bwana aliyafukuza mbele wa Israeli. Mstari wa 3, akajenga upya mahali pa juu pa kuabudia miungu ambapo Hezekia baba yake alikuwa amepabomoa. Pia akasimamisha madhabahu za Baali na kutengeneza nguzo za Ashera kama Ahab mfalme wa Israeli alivyofanya. Akalisujudia jeshi lote la angani na kuliabudu. Akajenga madhabahu katika hekalu la Bwana ambamo Bwana alikuwa amesema, katika Yerusalemu nitaliweka jina langu. Katika nyua zote mbili za hekalu la Bwana akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la angani. Mstari wa 6, akamtoa kafara mwanawe mwenyewe katika moto. Akafanya uchawi na uaguzi na akakata shauri kwa wapiga ramli na kwa mizimu. Akafanya maovu mengi sana machoni pa Bwana na kumghadhabisha. Akachukua nguzo ya Ashera aliyoichonga na kuiweka katika hekalu ambalo Bwana alikuwa amemwambia Daudi na mwanawe Solomon, katika hekalu hili na katika Yerusalemu niliyouchagua kutoka kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele. Mstari wa 8, sitaifanya tena miguu ya Waisraeli itengatange kutoka nchi niliyowapa babu zao, ikiwa watakuwa waangalifu kufanya kila kitu nilichoamuru na kuishi sheria yote ambayo walipewa na Mose mtumishi wangu. Mstari wa 9, lakini hawa watu hawakusikiliza. Manase aliwapotosha hivyo kwamba walifanya maovu mengi kuliko mataifa ambayo Bwana aliyoangamiza mbele ya Waisraeli. Bwana akasema kupitia watumishi wake manabii, Manase mfalme wa Yuda ametenda dhambi hizi za kuchukiza. Amefanya maovu mengi kuliko Waamori waliokuwepo kabla yake, na ameiongoza Yuda katika dhambi kwa sanamu zake. Mstari wa 12. Kwa hiyo hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa Israeli, nitaleta maafa makubwa juu ya Yerusalemu na Yuda, kiasi kwamba masikio ya kila mmoja atakayesikia habari zake yatawasha. Mstari wa 13, nitanyoosha juu ya Yerusalemu kamba ya kupimia iliyotumika dhidi ya Samaria na timazi iliyotumika dhidi ya nyumba ya Ahabu. Nitaifutilia mbali Yerusalemu kama mtu afutaye sahani, nikifuta na kuifunikiza. Nitawakataa mabaki wa urithi wangu na kuwatia mikononi mwa adui zao. Watapokonywa mali zao na kutekwa nyara na adui zao wote. Mstari wa 15. Kwa sababu wametenda uovu machoni pangu na kunighadhabisha tangu siku baba zao walipotoka Misri mpaka siku ya leo. Zaidi ya hayo, Manase pia alimwaga damu nyingi isiyo na hatia, hivi kwamba alijaza Yerusalemu kutoka mwanzo hadi mwisho, bali na dhambi ambayo alikuwa ameshababisha Yuda kufanya, na hivyo wakatenda maovu machoni pa Bwana. Matukio mengi ya utawala wa Manase na yote aliyoyafanya pamoja na dhambi alizozitenda, je, hayakuandikwa katika kitabu cha kumbukumbu za wafalme wa Yuda? Kisa cha Manase. Kisa cha Manase. Habari kuu ni kwamba bora kuliko ninavyostahili. Mungu wetu ametutenda bora kuliko tunavyostahili kutendewa. Mungu wetu amekutendea mema kuliko unavyostahili kutendewa.
Mungu wetu amenitendea mema kuliko ninavyostahili kutendewa. Hebu kidogo tuangazie kisa cha huyu mfalme kwa jina Manase. Manase ni nani? Mungu alimtendea nini Manase? Kisha baadaye tutaangazia tuone baada ya kutendewa hivyo na Mungu, Manase alimshukuru Mungu kwa njia gani? Na baadaye tuone kile ambacho kilifuata maishani mwake na jinsi ilivyoishia, kama mfano wa namna Mungu anavyotufuatilia katika maisha yetu. Kwanza kabisa, maandiko yametuambia kwamba Manase alikuwa mwana wa Hezekia, mfalme wa Israeli. Hivyo ndivyo ambavyo maandiko yametuelekeza. Na ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 20 mstari 21 utapata habari hiyo. Na inathibitika kwamba huyu baba yake Manase alikuwa mfalme mcha Mungu sana kama Daudi wa Israeli. Alikuwa mcha Mungu sana sana, alimheshimu Mungu, alimpenda Mungu na alikuwa mtiifu kwake Mwenyezi Mungu. Yaani Manase alikuwa na bahati ya kuzaliwa katika familia ya Kikristo. Baba alikuwa mcha Mungu, alimuongoza kwa mfano wa maisha yake. Ndivyo tunavyoelezewa katika kitabu hicho hicho sura 18 mstari wa 3 hadi 7. Sifa za huyu mtu wa Mungu Hezekia zimenakiliwa hapo. Alivyomuogopa Mungu, alivyomtii Mungu, yale aliyotenda Israeli na sifa alizoziacha. Na mamake je? Mamake tumeambiwa jina lake. Alikuwa mama ambaye tunaelezea kwamba alikuwa anaitwa nani? Katika kitabu hicho cha Matendo ya Nyakati sura 33 mstari wa kwanza, Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala, akatawala muda wote huo. Na alikuwa mtoto wa nani? Jamani, mbona hatujaangaziwa tuone? Alipoanza kwa muda wa miaka yote hiyo, na alikuwa mama yake alikuwa mtoto wa nabii Isaia. Mama yake alikuwa binti wa Isaia. Ametoka katika nyumba ya nabii wa sifa sana katika taifa la Israeli. Kwa hivyo kutoka pande zote alizingirwa na mashuhuda waliompenda Yesu. Maana Yesu ndiye aliyekuwa Mungu wa Israeli. Kwa hivyo mama mcha Mungu, baba mcha Mungu. Bahati gani kuzaliwa katika nyumba ya wacha Mungu? Manase. Manase alizaliwa katika muda wa ziada aliyokirimiwa baba yake kwa sababu ya neema kuu ya Mungu kwa maisha yake. Maandiko yanatuambia kwamba Hezekia alipatwa na ugonjwa, na ugonjwa huo ukawa umemweza kiasi akamuita mtu wa Mungu kuja kumwelezea hali yake itakuwaje. Na Mungu akamtuma Isaia ambaye pia alikuwa baba mkwe, akamtuma kwake akamwambia, Mungu ameniagiza kwamba utakufa, ugonjwa huu utaishia kifo chako. Ajabu sana. Kwa hivyo andaa hali yako, siku zako ni chache zilizosalia. Jipange, fanya matengenezo na maisha yako, na tengeneza hali ya familia yako pamoja na mkeo na watoto wako. Bado Hezekia alikuwa umri wa miaka ya 30 katikati hapo. Hakuwa amezeeka vile. Na kwa sababu alikuwa mcha Mungu na alikuwa amejitoa kumtumikia Mungu, aliposikia habari hiyo ya kifo chake akaumia sana na akalilia Mungu. Mpaka nabii akatoka akamwacha akizidi kumlilia Mungu. Maana yeye alikuwa amefanya kazi yake. Alitumwa, amempokeza habari, Na sasa ilikuwa aende zake.